Mimi nashangaa. Saa hii nimeona picha ingine last week, watu wamepiga picha wanasema ati audacity of hope, new dawn. Sasa Rigathi Gachagua ndio new dawn in Kenya. Jamani, jamani bana. Unajua saa ingine mimi nataka hata Yesu arudi haraka. Sasa ati wanapiga picha ati audacity of hope, ati new dawn. Nikaangalia picha namna hii, naona Martha Karua, naona Rigathi Gachagua, naona Mukhisa Kituyi, naona inaitwa nani ile mwingine, ile Chris Wamalwa, eh? No, Eugene Wamalwa. Naona watu tumetembea nao miaka mingi mpaka tukanyoroshwa tukalia pamoja ati new hope, new dawn. Unajua sasa tangu mzee Ojwang akufe, vitimbi sasa imeenda kwa wanasiasa. Sasa hii ni vitimbi sasa hii. The country is more serious than those jokes. Very serious. Watu wanaenda sasa sherehe, wanatembea na magari sijui ngapi, wanafanya sijui muziki kila pa. Jana I was watching kitimbi ingine hapa Kisii. Sasa mimi nilikuwa nafikiri wananchi wataambiwa what they are going to do for them, what hope they have for them. Wanaenda ku launch Ruto must go. That one you don't need any launching. Unaweza sema tukiwa Nairobi kwa microphone, watu wameshasema mpaka wamechoka.
Jua kuna hii dunia ambayo tunaishi mimi na wewe, alafu kuna sehemu wamewekwa Wakenya. Guy! Yani we have world when you live me and you, and we have place the Kenyan people is putting here. Tayari huko wameshampiga rais. Rais kapigwa na kiatu cha uso. Rais kajipanga vizuri anaenda kuhutubia, kapigwa na kiatu cha uso. Wakenya. Ha. Nyie. Hapana jamani. Tayari huko wameshampiga. Yaani ni watu ambao hawaogopi chochote lolote, wakati chochote kikitokea, wakati wowote. These people is not fear. Hawaogopi. Tayari Ruto kiatu cha uso pa. Watu gani hawa jamani? Ah, jamani, ah. Wakenya. You people.
Mimi nimesikia uchungu kwa sababu Ruto venye pale imefikia, lazima askari wenye wanamchunga president wawe makini sana na president. Mimi natoa ujumbe wangu kwa wale askari wenye mnafanya kazi nyuma ya Ruto na mnamchunga president, na wapatia tu mfano, huyo kijana angekuwa na bullet ama angekuwa na risasi, mimi imeniuma sasa, ingekuwa Mheshimiwa Ruto amekufa. Hii kitendo ni kitendo cha makosa sana. Mimi hii kitu imeni affect, sijalala kutoka jana na nasikia uchungu. Amepigwa kiatu kimemfikia, na Ruto yuko na polisi, yuko na GSU, yuko na kila mtu. Na
Tuko na watu wengi hawana stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nimekuja hapa ili tuhakikishe watu
Ukiona mtu ya Migori patia yeye soda kwa bili yangu nitalipa. Wamefanya ile kitu tena. My question is, kwani hamuogopi? Because after people chanted in Isiolo kupiga tu nduru, uongo, walitandikwa hiyo usiku na the next week wakafungwa jela. What about hii kutupia president kiatu? I know the video is all over, so kama umenaswa na hiyo kamera, ai wewe kwisha. So it is not a good thing honestly, but patieni hao watu soda, but si kitu poa honestly. Mi si support, but I am waiting for to see how the president is going to react to that incident because najaribu ku link up na hiyo ya Isiolo venye niliona walifanyiwa, na hiyo ilikuwa ni kupiga kelele. Nataka kuona hii watafanyiwa nini. Yeah! Wakenya hamuogopi kifo. Anyway, but that is very bad, eh? So anyway, but that is the breaking news for now. Hey! Wakenya!
Wazee wakiingia kwa kitanda ni kutuambia tusikasike hiyo masini, ati usika uone kama itaamuka, haiamuki.
Yesu!
Lazima uamshe mpaka ukufe.
Unajua Daudi na ni mfalme alijulikana amekufa wakati aliwekelewa kavajini.
Alafu
Cha haikuamuka. Wakasema mzee ameishia. Lazima uamushe mpaka ukufe. Mimi hata kwa box yangu nasemaga pahali nitazikwa iwekwe hiyo kakitu hapo kachomoke kidogo.
Apelekwe kwa mochari, atolewe wanawake wote, awalimalime tuone kama ataweza.
My lord, I wonder.
Mbona kuchunga chunga mwanaume, wewe ndio unampea freedom ya kucheat.
Eh.
Chunga mwanaume si mapenzi, unampatia freedom ya kucheat. Juu siku moja usiku utamchunga, ndiye atafunguka huko nje.
Hakuna uongo hiyo, uongo hiyo.
Atamwagika kama maji ya pombo ya village. Mwanaume astahili kuchungwa.
You are deceiving.
Simu ya mwanaume wako ione kama kituo cha polisi.
I can't accept that.
Wewe cha muhimu make sure mwanaume wako amevaa vizuri. Si mwanaume wako anavaa, mtu akikutana na mabeshi yake wanafikiri ametoka site kujenga. No, make sure your man look neat. Make sure, unajua wanaume kununua boxer ni kama kutoa pesa kwa kanisa, ni wagumu.
Chanzi mtoto mdogo mjinga. Pumbavu.
Make sure ukienda soko kusanya zile masuruali zako. Unajua wasichana wanavaa masuruali za soso.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Make sure pia bwana yako unambaia maboksa. Yaani what you do fanya kwa bwana yako pia, make your best friend. Mtuuze kama yaye. Mwanaume ni goal. Uone venye hiyo Range Rover zitakam. Ukiona mapenzi na kusumbua, amuka enda fanya kazi, tafuta pesa. Nowadays mapenzi bila pesa ni kama chai bila sukari. Haina taste. Wewe umekaa hapo unataka mtoto wenyewe kuspoil na hauna kazi. Wewe ni kazi yako ni kuamuka kupaka makeup, kung'arisha makalia and you don't have anything. If you want a rich man, mtapatana kwa bank ama mtapatana mkipaka.